SitoyasahauMatala sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Hansi Marcelini, wote ni kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo mara baada ya kutolewa pale kwenye kona ya mlango nilipokuwa nimewekwa kwa muda mrefu, nilipelekwa kwenye ulimwengu wa ajabu ambao sikuwa na ujua kabisa. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Nilikutana na watu wa ajabu ajabu sana, na hata majirani kadhaa waliokuwa wanasemekana kwamba duniani wamefariki dunia. Niliweza kukutana nao huku wakiwajibika na kazi za hapa na pale, japo ilikuwa ni usiku sana, lakini huku hakukuwa na mapumziko kabisa. Na kingine cha ajabu ni kwamba niliweza kukutana na baba mzazi wa mke mwenzangu ambaye nilionyeshwa kwenye picha na mke mwenzangu wakati tunawiva, na yeye alikuwa ni msukule. Nadhani bibi Mayo alimtoa kafara mwanae huyo. Kulikuwa na shamra shamra za hapa na pale, na nikawasikia baadhi ya wafanyakazi ya vibaraka wa kichawi wakisema kwamba siku hiyo kulikuwa na sherehe ya kuapishwa kwa malkia mpya wa himaya hiyo. Tofauti ya eneo hilo na duniani ni ile uwepo wa uchi wa watu hao, na pia kutojaliana kabisa, na vile vile hakukuwa na umeme, na badala yake mishumaa tu ndio ilikuwa ni taa kubwa katika usiku ule. Basi muda wa kuapishwa kwa malkia huyo mpya ulifika, ndipo kimbunga cha hatari kilianza kupuliza katika eneo hilo. Aisee, nilikuwa tu mambo hayo nikiyaona kwenye picha, lakini siku hiyo ni mimi nilikuwa nikiyashuhudia live kabisa. Kimbunga hicho wakati kikiwa kinaendelea kupuliza, nilipoangalia angani nikashuhudia watu waliokuwa ndani ya nyungo wakikata upepo kuja eneo ambalo tulikuwepo sisi. Nyungo almaarufu kama ndege za kichawi zilikuwa zinatupita kwa kasi kwenda kutua mita 100 mbele yetu, ambapo kulikuwa na uwanja mkubwa sana. Milipuko ya moto ilitokea eneo hilo mara baada ya ndege hizo tu kutua, na mara baada ya ndege zote kutua tulianza kuswagwa mithili ya mifugo tulikuwa tunaelekezwa kwenda kule kwenye ndege zilipokuwa zimetua. Nilisikia viboko vikitoa katika miili ya watu kuwahimiza wafanye haraka katika kutembea kama wafanyavyo wanyama wa kufugwa. Tulifika katika eneo hilo ambalo tulikutana na watu mbalimbali wakiwemo misukule pamoja na wachawi. Ukimya ulitawala. Mara Bibi Mayo alitokea eneo hilo, na alikuwa katika hali ile ile kama ambavyo nilikuwa nimemwona siku ya kwanza. Yaani alikuwa uchi wa mnyama kabisa. Misukule iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili ya kiti tayari ilikuwa imeshajijenga tayari kwa Bibi Mayo kukaa. Alikaa pale kwenye kiti chake, na hapo wote waliinama kutoa heshima isipokuwa mimi ambaye yote hayo kwangu niliona kwamba ni mageni. Alianza kuzungumza kwa kilugha ambacho sikuelewa kabisa hata tafsiri yake ni kitu gani. Baadaye akaanza kwa lugha ambayo ilikuwa imezoeleka, yaani alikuwa anazungumza Kiswahili. Nina furaha sana kusema leo ndio siku yangu ya mwisho kabisa kuwa katika hiki kiti cha enzi. Alitamka maneno hayo bibi huyo, ambapo nilisikia vilio vikitoka nyuma yangu. Nilipogeuka kuangalia niligundua kwamba ni misukule ndio ilikuwa inalia. Awali sikujua kabisa kama ile misukule ilikuwa inalia, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda nilikuwa nagundua kwamba walikuwa wakizililia nafsi zao, kwa sababu ilikuwa ni sheria kwamba kila malkia mpya anapoingia madarakani basi anatoa zawadi ya misukule 10 kwa wafuasi wake wachinjwe ili waliwe nyama kama furaha ya kuingia katika himaya hiyo. Imekuwa ni tofauti kabisa na dunia ya kawaida, ambapo kule huwa rais anavyoingia madarakani basi wanaachia uhuru wafungwa kadhaa inapofika siku ya uhuru. Vilio vilitawala dakika kadhaa hadi pale walipolazimishwa waache kulia, wakatulia kulia. Lakini vile vile ninayo furaha sana kwa sababu anayerithi nafasi hii ni mjukuu wangu kabisa, mwenye mapenzi ya dhati kabisa na himaya hii, na hakika ataweza kufanya vizuri kama vile ambavyo nilikuwa nafanya mimi. Bibi Mayo alikuwa anazidi tu kuzungumza vile. Mimi nitaendelea tu kumsaidia pale ambapo atakapotaka msaada wangu, na sio kwamba kustaafu basi naacha kabisa uchawi, lakini naiacha tu nafasi ya uongozi. Nadhani hata kiongozi wetu Lucifer pia atabariki uongozi huu. Nilishtuka sana mara baada ya kumsikia bibi huyu akisema eti Lucifer ndiye kiongozi wao, wakati kwenye mafundisho ya dini tuliambiwa kwamba Lucifer ni shetani, na tena alikuwa ni malaika aliyebadilika na yupo kwa ajili ya kupotosha umma. Sasa iwe vipi wao ndio wanamsujudia Lucifer? Nilikuwa nabaki nikiwa msikilizaji tu. Mara mke mwenzangu akafika mara baada ya kuitwa kwa jina lake la kichawi, naye alikuwa ni uchi wa mnyama.
Na mali zote alizokuwa anapaswa kumuonyesha Bwana Ahmed peke yake, alikuwa anatuonyesha sisi wengine, ambapo si wanawake pekee bali hata wanaume pia waliweza kuwa na mizigo hiyo iliyokuwa imefungashwa haswa. Akasogea mbele na kusimama mbele ya Bibi Mayo. Bibi akasimama, akazungumza kwa lugha ngeni ambayo sikuwa nimeielewa kwa kupaza sauti. Na hapo wanawake watatu waliobeba vichanga vya kibinadamu wakasogea mbele, na huku alikuwa anafuatwa na mwanaume aliyekuwa amebeba beseni kubwa. Lile beseni likawekwa chini, na hapo mke mwenzangu akaingia ndani ya beseni hilo. Bibi Mayo akakichukua kichanga kimoja ambacho kilionekana kuwa hai, na hapo bila huruma akakinyofua kiungo kimoja kichanga kile, huku damu zilizokuwa zinatoka kama bomba la mvua zilikuwa zinaelekezwa kichwani mwa mke mwenzangu aliyekuwa ndani ya beseni. Nilifumba macho na kugeukia pembeni mara baada ya kushuhudia tukio hilo, lakini ghafla nikashtukia nikiwa napigwa kibao cha usoni na kikanifanya ninyanyue uso wangu na kumwangalia nani aliyekuwa amenipiga. Na hapo ndipo nilikutana na baba mtu mzima aliyekuwa uchi wa mnyama. Nilipojaribu kumwangalia vizuri, nakumbuka nilikuwa nimeshawahi kukutana naye msikitini akisalimiana na mume wangu siku ya Ijumaa tulipotoka kuswali sala hiyo. Nilishtuka sana kumuona mtu yule akiwa eneo hilo, na tena alikuwa ni mmoja kati ya wale wachawi. Nilipokuwa naendelea kumtazama akanilazimisha niangalie mbele. Niligeuza shingo yangu kutazama tukio lilivyokuwa linaendelea, na huku tayari mawazo yangu yalikuwa yamehama kabisa, na akili yote ilikuwa kwa yule baba ambaye duniani alikuwa anatambulika kama Sheikh. Bibi aliendelea kuvicharanga vile vichanga na damu zilikuwa zinamiminika kwa mke mwenzangu aliyekuwa ndani ya beseni kubwa. Wachawi walibaki tu kushangilia kila damu hizo zilipokuwa zinamiminwa kwenye mwili wa mke mwenzangu, na mbali na kumiminiwa zile damu, lakini pia alikuwa anapewa nyama ya vile viumbe, na sana sana alikuwa anapewa sehemu ya dhakari ya vichanga hivyo vilivyokuwa na jinsia ya kiume. Bila uoga wowote yule mama alikuwa anatafuna, na hapo nikawa najisikia kichefuchefu sana, na bila kutegemea nikawa najisikia kutapika mara baada ya kutoa sauti ya mtapiko. Wote wakiwemo Bibi Mayo ambaye alionekana na muonekano wa kutisha, wakanigeukia mimi mara baada ya kusikia sauti hiyo kutokea kwangu. Nilisikia minongono ya chini chini, baadhi ya wachawi waliokuwepo hapo wakiwa wananong'ona, lakini minongono hiyo kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda ilikuwa inapungua na kisha kuisha kabisa, na hata kule kunitazama pia nako kukaacha, wote wakaacha kunitazama. Bibi aliendelea na kazi yake ya kumwapisha mjukuu wake. Aliendelea mpaka pale alipomaliza kumwogesha damu hizo na kumwamuru akalie kile kiti chake, ishara ya kwamba ndiye malkia mpya. Mke mwenzangu alinyanyuka na kisha alikaa. Nimeshamaliza kazi yangu sasa. Hapa ni kumpa majukumu rasmi malkia wetu mpya, ambayo ikiwa imekusimamia adhabu zote, kafara pamoja na utendaji mzima wa kimajukumu ya kichawi. Nguvu zangu zote nimemkabidhi yeye. Bibi Mayo alikuwa anazungumza, ambapo alifuatwa na kupigwa makofi. Makofi yalipoisha ndipo malkia alipewa nafasi ya kuzungumza. Alianza kwa kusalimia kwa salamu ambayo sikuijua kabisa ilikuwa inahusu nini, lakini nikawaona watu wote waliokuwa eneo hilo kuinama na kufuatisha maneno aliyokuwa anatamka yeye. Nimefurahi sana leo kupewa nafasi hii, na nina hakika kwamba nitatenda kama vile ambavyo kanuni zetu zinavyosema. Na kwa upande mwingine tunaye mgeni ambaye ameingilia ndoa yangu, ni huyo mwenye mimba hapo nyuma. Malkia huyo mpya alianza kuzungumza maneno hayo huku akiwa anaonyesha mkono wake kunionyesha mimi. Watu waligeuka na kunitazama mimi, ambapo minong'ono tena ilikuwa ni sehemu baada ya kauli hiyo. Amejaribu kukubali kuolewa na mume wangu na kisha akabeba mimba hiyo. Nilisikia watu tu wakiguna mara baada ya kauli hiyo ya malkia. Kwa hivyo, kwa kuwa ameharibu kanuni na taratibu za kimalkia, ambapo si ruhusa mume wa malkia kulala na mwanamke yeyote yule, na kwa kuwa mume wangu nampenda sana na sitaki kumpa adhabu yoyote, kwa hivyo adhabu na lawama zote atazibeba huyu mwenda wazimu ambaye hakujua kabisa kwamba kila mtu duniani kaumbiwa mume wake peke yake. Malkia alizungumza vile ambapo kimya kwenye kumsikiliza ndio ulikuwa ni sehemu ya tukio hilo. Nilijitahidi sana kumdhibiti mume wangu kwa kutumia mbinu mbalimbali za kindoa na hata za kigiza pia, lakini haikuwa rahisi. Japo niliwashirikisha wakubwa katika suala hili ili waweze kunisaidia, lakini bado haikuwezekana. Na ni kwamba mume wangu alikuwa na imani ya Mungu kweli kweli, na kadri tulivyokuwa tukijaribu kumtafuta tulikuwa tunamkosa. Mke mwenzangu alikuwa anazidi kuzungumza maneno hayo ambayo yalikuwa yananiaminisha maneno ya Ukht Kuruthumu kipindi niko madrasa kwamba mtu mwenye imani ya kweli na adumuye kwenye ibada basi huwa wachawi wanamuogopa sana. Nilijaribu kulinganisha maneno hayo na imani yangu, Lakini nikajikuta nilikuwa nakubaliana na ukweli kwamba imani yangu ilikuwa ni dhaifu. Yani ilikuwa ni mpaka ya kubustiwa. Yani nilikuwa naishi na watu wenye kufanya ibada sana, basi na mimi ndio huwa nafanya ibada. Lakini kinyume cha hapo huwa najisahau kabisa kufanya ibada. Kwa hivyo hata ndoa kuizuia pia tulishindwa kabisa. Na kila tulipokuwa tunamtafuta huyo mwanamke mnayemuona hapo kabla hajaolewa, tulikuwa tunakumbana na vizingiti vingi kwenye nyumba ya mjomba wake aliyokuwa anaishi, ambavyo vilikuwa vinaturudisha nyuma sana katika harakati zetu. Kwa hivyo tukaamua tumsubiri tu aje ndani ya nyumba ya mume wangu, ambapo ilikuwa ni rahisi sana kumpata. Na ndivyo ilivyo sasa. Hakika tumempata. Tutahakikisha anapata adhabu nzito na kiumbe cha tumboni tutakitokomeza haraka iwezekanavyo. Yeye ataendelea kuwa huku milele, hatoiona dunia tena aliyoizoea mpaka kifo chake cha kweli kitakapomfikia. Na vile vile hatofanywa ndondocha wala msukule, kwa sababu tukimfanya awe ndondocha hatazisikia adhabu zetu. Kwa hivyo ataachwa hivyo hivyo na akili zake, ile kama kuna adhabu basi mwingie sawa sawa. Makofi ya nguvu yalilindima huku nyimbo nisizokuwa nazielewa zikiwa zinashika hatamu, ikiwa ni ishara ya kufurahishwa na ujio wa malkia mpya. Ghafla nikajikuta nilikuwa nimezungukwa na watu huku wakiwa wanacheza. Hakika walikuwa wote wachawi pamoja na misukule. Niliweza kuwatofautisha kutokana na mionekano yao. Kwanza nianze kuelezea muonekano wa wale wachawi. Japo wote yani wachawi na misukule walikuwa uchi, lakini wachawi walikuwa wanaonekana na nguvu za ziada, yani walikuwa na nguvu mno. Alafu japo walikuwa wakitisha, lakini nywele pamoja na ngozi zao pia zilikuwa na mvuto wa kawaida wa kibinadamu. Lakini misukule yenyewe kwanza walikuwa na kucha ndefu pamoja na nywele ndefu pia, na hata sehemu zao za siri pia zilikuwa na nywele ndefu sana. Hali ilionekana kwamba muda wa kujifanyia usafi wao haukuwa nao kabisa. Waliendelea kunizunguka kutengeneza mduara huku wakiwa wanapiga makofi, na muda mwingine walikuwa wananigusa kabisa. Sana sana waliokuwa wakinigusa walikuwa ni wale watu wenye muonekano wa kimisukule. Mara taratibu nikaona mduara huo ukipanuka na kuzidi kuwa mkubwa zaidi na kuniweka mtu kati. Malkia akiwa na Bibi Mayo wakaanza kuzipiga hatua kunisogelea. Walianza kunizunguka huku akiwa wananitupia vidude kama maua mekundu usoni mwangu. Nilianza kuleweshwa kadri walivyokuwa wanazidi kunirushia maua yale. Nikajikuta nilikuwa naanza kumneemesha kichwa changu, na hapo nilianza kupigiwa makofi zaidi. Yani kwa jinsi ambavyo nilikuwa naheshimu sehemu zangu za siri kuliko chochote. Siku hiyo nilijishtukia nikiwa nachojua gauni langu lililokuwa na damu damu na kisha kulitupa chini, na hata zile nguo za ndani pia sikuzijali, nilizitoa zote na kuzitupa. Nilibaki mtupu kabisa kama ambavyo nilikuwa nimezaliwa. Nikajikuta niko nacheza cheza kama mtu aliyekuwa anapigwa na baridi kali ya mlima Kilimanjaro. Bado walikuwa wanaendelea tu kunizunguka, na taratibu nikajikuta nilikuwa nadondoka kwenda chini, na hapo nilipoteza fahamu. Kilichokuja kuendelea ndani ya usiku ule kwa kweli sikuweza kabisa kukijua. Nilipokuja kuzinduka kule kwa kushakucha tayari, na nilipoamka kujiangalia, nilijikuta kwamba nikiwa katika lile lile gauni nililokuwa nimevaa usiku mara baada ya kueleweshwa kichawi. Nilianza kuangazia macho yangu katika sehemu mbalimbali ya eneo hilo ili kuweza kujua niko wapi. Lilikuwa ni eneo lenye ukavu sana, na huku nyasi kavukavu na fupi zilikuwa zimelipamba eneo hilo. Kwa haraka haraka mandhari hayo yalinifanya niamini kwamba niko kanda ya kati, na kama sio Dodoma basi ilikuwa ni Singida au Tabora au hata Shinyanga pia, maana kwa eneo hilo nililoweza kuliona haikuwa rahisi kabisa kusema kwamba nilikuwa Dar es Salaam. Niliwaona watu mbalimbali waliokuwa kwenye mavazi yaliyochakaa tena yaliyochanika haswa. Walikuwa wanaendelea na kazi zao za kulima katika eneo hilo ambalo lilikuwa ni kubwa kweli kweli, na wengine walikuwa wanapanda mazao. Nilikuwa nashangaa sana. Nilianza hatua za taratibu kuwasogelea wale watu. Nilipowakaribia niligundua kwamba walikuwa ni wale misukule wa jana usiku. Niliweza kuwatambua kutokana na kuwa na muonekano wao ule ule wa jana usiku, lakini tofauti ilikuwa ni moja tu. Muda huo walikuwa wamevaa mavazi. Nikiwa naendelea tu kuwashangaa watu wale ambao kiukweli walikuwa ni wachapakazi kweli kweli, tena bila kupumzika. Nilishtukia maumivu makali mgongoni yaliyotokana na mpigo wa mjeredi kutua kwa kasi katika mgongo wangu. Nikazikamata sehemu zangu za mgongo huku nikiwa najikuna kwa kasi kutokana na maumivu ya mjeredi ule. Nilipogeuka kutazama ni nani aliyekuwa amenipiga, nilikutana na yule yule aliyekuwa amenipiga kofi jana usiku, ambaye duniani alikuwa anatambulika kama Sheikh, na safari nilikuwa nimemuona akiwa ndani ya nguo zake. Huu ni muda wa kufanya kazi, sio muda wa kushangaa shangaa hapa. Yule baba bila huruma alizungumza vile huku akiwa ananitwanga tena mjeredi mwingine wa begani.
Yalikuwa ni maumivu ambayo sikuwahi kabisa kuyapata kamwe. Nilihisi ngozi yangu kuchanwa na kisu kile cha kufanya operation hospitali, na hata nilipokuwa nikishikashika sehemu hiyo ili kupoza maumivu pia nilikutana na uvimbe kwamba nilikuwa nimevimba. Hukuwa hujanja kuangalia wenzako. Umekuja kufanya kazi na tena utafanya kazi kweli kweli. Unajifanya mzuri kuchukua wanaume za watu eh? Yule baba ambaye sikuamini kabisa kwamba ni kweli ni yule niliyekuwa nimekutana naye duniani akiwa mkarimu, eti leo alikuwa ni huyo mwenye hasira kiasi hicho. Nilikuwa siamini kabisa. Na mara baada ya maneno hayo akaniongezea mjeredi mwingine wa shavuni uliopita mpaka sikioni. Nilishikilia masikio yangu huku nikiwa naugulia tu kwa kukinda-kinda miguu kuonyesha uchungu wa ule mjeredi. Na hapo ndipo nikalikimbilia jembe ambalo lilikuwa chini bila mtu yoyote. Nikalichukua na kisha na mimi nikaanza kulima. Japo sikuwa najua kulima vizuri, lakini nikajikuta nilikuwa nafanya vizuri tu kazi hiyo. Niliendelea na kazi huku nikiwa na wale misukule ambao wenyewe walikuwa wanaonekana kwamba hawana uelewa wowote. Yani wao chochote walichokuwa wanaamrishwa basi walikuwa wanafuata tu. Na nilipochunguza tofauti yao na mimi, ilikuwa ni kwamba wao walikuwa wameshakatwa ndimi zao. Yani walikuwa tayari madodocho wanaofuata amri tu na si kingine. Yule baba ambaye alikuwa anaonekana kuwa na hasira alizidi kuniangalia huku akiwa anaonekana kuwa na hasira na mimi kweli kweli. Tuliendelea na kazi hizo mpaka pale ulipofika muda wa mchana, ndipo tukaamrishwa tutulie, ambapo ilifuatwa na kula chakula. Nilistaajabu sana na chakula hicho ambacho wale misukule walikuwa na kigombania kweli kweli. Ilikuwa ni unga, ndizi mbichi pamoja na mabaki ya uchafu wa binadamu kama vile utumbo. Nilisikia kinyaa sana, na nilipojaribu kukataa chakula kile, mijeredi ndio ilikuwa ni zawadi yangu katika mgongo wangu. Maumivu yalinishinda na kujikuta nikiwa nakula zile ndizi mbichi, na kadri nilivyokuwa nakula ndizi moja ndivyo nilivyokuwa napata hamu ya kula na nyingine, ambapo niliona kwamba ni tamu kweli kweli. Jamani nyie, anayekataa kwamba uchawi haupo inabidi afanye uchunguzi, maana hata mimi pia sikuwa najua awali kama hayo yote yapo duniani, na nilikuwa siamini kabisa kama uchawi upo. Basi adhabu pamoja na kero zilikuwa ni sehemu tu ya maisha yangu katika ulimwengu ule. Kadri siku zilivyokuwa zikizidi kusonga mbele, ndivyo na mimba nayo ilikuwa inazidi kukua, na hapo ndipo ukubwa wa Mungu ukajidhihirisha. Japokuwa nilikuwa napata misukosuko mingi ya kuangukia tumbo huko nikiwa nashindwa kupata matibabu, lakini mimba iliendelea kukua na mtoto hakuacha kabisa kucheza cheza tumboni. Japokuwa nilikuwa na imani dhaifu, lakini nilitumia hiyo hiyo kumwomba Mwenyezi Mungu aniokoe katika maisha yale ambayo yalitosha kabisa kuamini kwamba niko jehanamu. Sikuweza kuwa ni wa huruma na mtu yoyote katika eneo hilo, hata vile vikao vya usiku pia vya kichawi. Wengi walikuwa wanapendekeza mimi nikatwe ulimi na nifanywe kuwa msukule, lakini Malkia aliendelea kusimamia msimamo wake kwamba nisikatwe ulimi. Lengo lilikuwa ni kunipatia mateso ili aniingie nikiwa na akili timamu, ili kusudi niwe naumia kisawasawa. Wengi ilibidi wakubaliane tu na wazo la Malkia, lakini yule niliyekuwa namtambua kama shehe ndio alikuwa anaonekana kukerekwa sana na mimi kuachwa katika hali ile. Malkia, mimi sikupingi, lakini natoa ushauri tu kwamba huyu tukimwacha hivi haitakuwa vizuri. Kwani yeye ni nani mpaka aachwe hivi? Kwani amekuja kwenye picnic huku? Nilimsikia yule babu akiwa anazungumza akiwa anabishana tu na Malkia. Hapana, aachwe tu hivyo hivyo, kwa sababu hapo alipo mimi ndio nasikia raha sana kumuona akiwa anaumia huku akiwa anajijua. Malkia alijibu vile huku akiwa anatabasamu. Malkia, samahani, mimi naona hiyo haiwezekani kabisa. Tondo. Malkia aliita kiukali mara baada ya kumuona Sheikh akiwa anaingilia maamuzi yake. Hivyo najua kwamba kila ambacho mimi naamua huwa kinakuwa kimetoka kwa mkubwa wetu Lucifer, na hupasi kupinga chochote kile. Basi hakukufuata maongezi tena. Sheikh alianzisha tu wimbo ambao ulifuata na Malkia kukunjua uso wake uliokuwa umejaa hasira kwa majibizano hayo, na wote wakaanza kucheza kwa kujibongolesha kwenda mbele na kurudi nyuma, na huku alikuwa anasababisha wanaume wachezeshe sehemu zao za siri zenye kuning'inia kwa kuwa walikuwa uchi. Malkia alikuwa anafurahishwa sana na wimbo huo, kwa hivyo naye pia pale ambapo alikuwa amekaa alikuwa anacheza mdogo mdogo. Nyimbo na furaha ziliendelea mpaka pale Malkia alipoamuru watu wake wote kwamba wanahitajika waende duniani ya kawaida, wakamwadabisha mtu ambaye mmoja kati ya wachawi alileta mashtaka kwamba alikuwa anamsumbua. Kwa hivyo bila kuchelewa, Malkia alitoa amri ambayo bila kuchelewa misukule ilipita katikati na kuegesha migongo yao, Kilichofuata pale kilikuwa ni kitendo cha ajabu sana ambacho sikuwa nimekiamini kabisa hata kidogo. Yaani duniani huwa tunasikiaga tu wachawi wamepanda ungo, na kumbe zile huwa zinakuwa sio nyungo kama ambavyo tulikuwa tunajua, bali huwa wanakuwa ni binadamu wanaofanywa kama misukule. Ile misukule mara baada ya kupandiwa na wachawi wale, ambapo kila msukule mmoja ulikuwa umepandwa na watu wawili, walibadilika na kuwa nyungo, na bila kupoteza muda zile nyungo zilipanda kuliacha eneo hilo likiwa limekaliwa na mimi peke yangu. Mishumaa yote iliyokuwa inawaka katika eneo hilo na kuleta mwanga ilizima, na ghafla giza la ajabu likatawala. Lilikuwa ni giza ambalo hata sikuwahi kabisa kuliona mwanzo. Nilikuwa nahisi labda pengine niko kaburini. Nilikuwa najitahidi sana kufungua macho yangu vizuri, lakini sikuweza kuambulia kuona chochote kile. Ikabidi nijiweke chini taratibu na kisha kukaa. Nilikuwa nahisi uoga wa ajabu, na mara baada ya kuona nimekaa chini na hakuna hali yoyote iliyokuwa inaweza kubadilisha giza hilo, ndipo nikaamua kujilaza chini pale pale nilipokuwa nimekaa. Nilijilaza huko niko nafumba na kufumbua macho yangu kusikilizia kama lolote baya linaweza kutokea. Nililala ubavu huku mikono yangu nikiwa nimeikunjia kwenye masikio kuziba kama nitasikia sauti zozote za ajabu, basi hizo zinaishia tu kwenye mikono yangu. Yaani mkono mmoja nilikuwa nimeulalia kwenye sikio kwa chini, na huku mwingine ulikuwa umebaki juu kuziba sikio lililokuwa limebakia. Miguu nilikuwa nimeibananisha na kisha kuikunja kutengeneza umbo la S. Ghafla nikaanza kuhisi ubaridi katika sehemu za mguu wangu wa kulia. Ilikuwa ni kama kuna mdudu ananitambalia, na tena kwa hisia zangu nilikuwa nahisi kwamba alikuwa ni nyoka. Kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndipo kile kiumbe kilivyokuwa kinazidi kuelekea katika sehemu za paja. Na kwa kuwa usiku ule nilikuwa mtupu kabisa bila kuwa na nguo, kwa hivyo kile kiumbe kilikuwa kinatambaa kwa urahisi kabisa. Yaani iko hivi, katika ule mji kila ikifika usiku mida ya vikao vya kichawi, basi sisi wala wachawi wote tulikuwa tunabaki watupu kabisa bila kuwa na nguo, na ndivyo ilivyokuwa kwa mimi pia katika usiku ule. Nilijitahidi sana kunyanyua mikono yangu niliyokuwa nimeikunjia kwenye masikio yangu ili kujaribu kukiondoa kile kiumbe, lakini wapi, sikuweza kabisa kukitoa. Ilikuwa ni kama ni mtu niliyekuwa nimezuiwa na sumaku vile, kwa sababu hata kunyanyua mkono wangu sikuweza kabisa. Nilijaribu tena kutingisha hata mguu wangu, lakini bado ilikuwa ni bila bila tu. Nilikuwa natamani hata kutoa sauti, lakini hata nilivyopanua mdomo wangu pia kuitoa sauti haikusaidia kabisa, kwa sababu kinywa changu kilipayuka bila kutoa sauti yoyote ile. Macho pekee ndiyo yaliyokuwa yanafanya kazi kwa muda ule, lakini vingine vyote vilikuwa ni kama sio viungo vyangu, vilikuwa havifanyi kazi kabisa. Na hapo ndipo niliiomba hata ile adrenaline tuliyofundishwa kwamba ipo kwenye miili yetu. Ilikuwa na kazi ya kuamsha matendo kunapokuwa na tukio lolote la kuogopesha, basi ije iweze kufanya kazi, mie niweze kujiondoa katika hali ile. Moyo pekee ndio nilikuwa nikiusikilizia tu ukipiga kwa kasi. Ghafla nikahisi watu walikuwa wananigeuza bila kunigusa. Nikajikuta niko nimelala kwa kuangalia juu na kufanya tumbo langu liangalie juu, na miguu wakati ule ilikuwa imepanuliwa. Nilikuwa napanuliwa tu bila kuona ni akina nani walikuwa wananipanua, na wala walikuwa hawanigusi. Mwenyezi Mungu, ni kipi nimekosea juu yako? Bwana, nakuomba unisaidie kila mara, lakini unanisaliti. Ni kitu gani hiki ambacho kinaenda kunipata mimi Mariamu? Na kufa huko najiona leo. Nilijikuta niko naanza kumlaumu Mwenyezi Mungu badala ya kuomba nisaidie. Machozi pekee ndiyo yaliyokuwa yakinimiminika bila sauti yoyote, na kupitia mafunzo ya vitabu nilikuwa napata hisia kwamba inawezekana ikawa niko ndani ya kaburi na yule ndiye nyoka aliyekuwa ameandaliwa kwa ajili ya adhabu, basi ndio alikuwa anaanza kazi yake. Lakini haikuwa vile. Taratibu kile kiumbe nilichokuwa nimekihisi ni nyoka mkubwa kilikuwa kinazidi kupanda juu kwenda katika mapaja yangu, na hapo nikawa najisikia vibaya sana baada ya kumuhisi yule mdudu akiwa analambalamba katika njia yangu ya uzazi baada ya kuifikia bila kuweza kumzuia. Ubaridi wa mate yake ulitosha kabisa kulainisha katika sehemu zangu zile. Mara nikahisi mdudu yule akiwa anapekenywa sehemu hizo na kuanza kuzama ndani. Nilipiga sana kelele mara baada ya kitendo hicho, lakini kwa bahati mbaya kelele hazikuwa na uwezo wa kutoka kwenda sehemu yoyote zaidi ya kuishia tu kwenye koo langu la hewa mwenyewe. Yule mdudu alizama wote na kumsikilizia akiwa anakoroga koroga huko tumboni. Si maumivu niliyokuwa nikiyapata muda ule, maana ilikuwa ni maumivu ambayo hata sijui kabisa niyafananishe na nini.
Labda pengine tufananishe na maumivu ya dada ambaye ameenda kusafisha tumbo kwa ajili ya kuondoa mabaki ya dawa za Decrop alizokuwa amezimeza kipindi cha periodi. Maana madaktari wao wanasafisha bila kuwa na ganzi ya aina yoyote ile. Labda naweza kufananisha na maumivu ya aina hiyo, lakini wapi? Nilikuwa natamani sana hata kulishika tumbo langu kwa ajili ya kuzuia maumivu yale, lakini hiyo haikuweza kabisa kusaidia, kwa sababu mikono haikuweza kabisa kunyanyuka hata kwa nukta moja. Yule mdudu mara baada ya kuhakikisha kwamba alichokuwa amekusudia amemaliza, alitoka kupitia njia ile ile, na tena safari alikuwa anaonekana ni mkubwa kuliko vile ambavyo alikuwa ameingia, maana nilipata maumivu makali sana kama mtu aliyekuwa anajifungua. Baada ya muda mrefu nikashtukia yale maumivu yakiwa amekata, na ghafla pale pale nikanyanyuka, na hata pale nilipoamua kunyanyua mikono yangu iliweza kunyanyuka, na sio mikono peke yake, na hata viungo vingine pia vya mwili wangu vilifanya kazi pia. Cha kwanza kukifanya ilikuwa ni kupeleka mkono katika maungo yangu ya siri, ambapo nilikuwa nimeshtuliwa sana na kukutana na unyevu unyevu, na hata nilipopeleka puani kunusa ule unyevu unyevu nilikutana na harufu za damu. Kwa kweli nilichanganyikiwa sana, na nilipopeleka mkono wangu kwenye tumbo lilikuwa ni tupu kabisa, yani si kama kile kipindi ambacho nilikuwa na mimba tumboni. Mwanangu, mwanangu jamani, mwanangu. Nikawa najikuta nikiwa nalia kilio cha uchungu mara baada ya kujigundua kwamba si mjamzito tena, na kumbe kile kiumbe kilikuwa kimeingia tumboni kumla mwanangu. Siku zisizokuwa zinahesabika zilizidi kwenda mbele, huku nikiwa sifahamu kabisa kama leo ni Jumamosi, Jumapili wala Ijumaa. Yani nilikuwa naona tu kwamba kuna kucha na kuingia siku nyingine, lakini sikuwa naweza kabisa kugundua kwamba ilikuwa ni siku gani, na wala kalenda sikuwa naijua kabisa. Na hata yale maumivu ya kunyofolewa mtoto wangu tumboni na kile kiumbe yalianza kupungua, lakini bado hayakuisha. Niliendelea tu na kufanya kazi za kule, na tena nilikuwa nafanyishwa kwa ukatili mkubwa sana ambao sitoweza kabisa kuusahau katika maisha yangu. Maji kwangu ilikuwa nakutana nayo tu kipindi cha kunywa. Nakumbuka kwamba mara ya mwisho kuoga ilikuwa ni siku ile asubuhi nilivyokuwa nimeenda kwa mganga. Maisha yalikuwa na taabu sana. Hakuna aliyekuwa anamuona mwenzake ananuka, japo kiuhalisia tulikuwa tunanuka zaidi ya maelezo, lakini wote tulikuwa tunaona kwamba ni sawa tu. Na si mimi wala wale misukule tuliokuwa tukifanyishwa kazi pamoja bila malipo, wote tulikuwa tunaona kwamba ni sawa tu. Mimi tu ndiye niliyekuwa najisaidia kama binadamu linapokuja swala la kutoa haja, lakini wale wenzangu ambao ni misukule wenyewe walikuwa popote pale ambapo watabanwa haja basi wanashusha tu. Tulikuwa tunaishi kama wanyama. Nywele zangu zilikuwa zimeshakuwa kubwa na kupitiliza kabisa kipimo cha binadamu wa kawaida. Kucha nazo pia ndo usiseme kabisa. Japo kwa za mikononi nilikuwa nikizikata kwa meno, lakini za miguuni nilikuwa nashindwa kabisa kuzikata na kuziacha ziwe ndefu vile vile, ambapo na mimi sikuonekana kuwa tofauti na wale misukule ambao mbali na kutumika kama wafanyakazi, lakini pia walikuwa wanatumika kama usafiri wa kichawi. Tuliendelea tu na maisha hayo ambayo kwangu yalikuwa si maisha ya kuzoeleka kabisa, japo kwa wenzangu walikuwa wanaonekana kwamba wameshazoea tayari. Siku moja nakumbuka tulitumwa twende makaburini tukabebe maiti ambazo walikuwa wamezifukua wachawi. Yani ilikuwa ni kubeba maiti mara baada ya kufukuliwa na wachawi. Kitu kilichonishangaza sana katika makaburi hayo ambayo sikujua kabisa yalikuwa na makaburi ya mkoa gani, lakini yalikuwa ni kando kando tu ya barabara. Yalikuwa ni makaburi ambayo yalinifanya kila nikiona makaburi yoyote yaliyo kando ya barabara sehemu yoyote, basi nihisi kwamba ndio kule ambako nimeshawahi kupelekwa nikachukue maiti. Misukule ilikuwa inawachezea watu waliopo katika makaburi hayo wakiwa wanazika, yani walikuwa wakiwashikashika tu. Kilichokuwa kinanishangaza ilikuwa ni ulalamikaji wa watu wale kwamba kuna wadudu wanachoma choma, na hata walipokuwa wanashikwa masikio, wengi niliwaona walikuwa wanapunga kama vile watu wanavyopunga kufukuza nzi ama mbu masikioni mwao. Na kadri walivyokuwa wanazidisha ule mchezo, ndio vile watu pia walivyokuwa wakilalamika kukera na wale wadudu pale makaburini. Nilikuwa natamani hata kucheka sana kutokana na hilo tukio. Hapo nilikumbuka mjomba niliwahi kumsikia akiwa na hadithi ya kwamba na yeye pia hali hiyo imeshawahi kumtokea pia na yeye wakati kipindi akiwa anazika. Niliamini kabisa kwamba inawezekana na yeye mjomba pia alikuwa amechezewa michezo kama hiyo. Basi tulifanya kama vile ambavyo tumeamrishwa na baadaye tukatoweka. Tulitoweka kama vile ambavyo alikuwa anafanya wachawi.
Nilishangaa sana mara baada ya kugundua kwamba wale watu kule makaburini hawakuwa wanatuona, na hapo ndipo matumaini ya kwamba mimi nitaweza kurudi tena duniani yalikufa kabisa. Nilikuwa nimeanza kuamini kwamba mimi nitakuwa mtu wa mji huo mwanzo mwisho kama alivyokuwa amesema Malkia. Niliyashuhudia mengi sana na kuyasikia pia. Na katika moja kati ya vikao vyao vya usiku nilimsikia Malkia akiwa anatoa taarifa kwamba kuna binadamu wanatangaza vita dhidi yao. Alizungumza mengi ikiwemo kutoa taarifa kwamba muda wote wanaweza kuvamiwa katika kambi yao na kupokonya baadhi ya misukule ambayo ndugu zao wanahangaika kwa waganga kila kukicha kuwarudisha. Taarifa hiyo ya Malkia ikanipa moyo sana kwamba na mimi pia naweza kurudi katika dunia niliyokuwa nimeizoea. Nilikuwa naamini kwamba kama hilo alilosema Malkia litatokea, basi na mimi naweza kuokolewa. Hapo nikaanza kumuomba Mungu kimya kimya, huku nikiwa naomba nifanyie wepesi katika kifungo hicho ili niweze kuchoropoka. Lakini katikati ya maongezi kwenye hicho kikao, Malkia aliingiza kauli ambayo ikanishtua sana na kufanya mapigo ya moyo wangu yaende mbio kwa kasi ya ajabu sana. Nasikitika kusema kwamba kuna binadamu wameanzisha vita, na hiyo vita inaonekana kuwa kubwa kuliko hata vile ambavyo tunaifikiria. Kuna baadhi ya ndugu wa misukule tulionao hapa wanahangaika kwenda kwa waganga na wengine kwenda kwa viongozi wa dini ili kuweza kuwakwamua. Hiyo kitu tusiruhusu kabisa kutokea. Na kingine ni kwamba nimepokea oda kutoka kwa mkuu Lucifer kwamba huyo binti tunaishi naye hapa bila kubadilishwa binadamu wake wa kawaida. Kwa hivyo tufanye haraka sana iwezekanavyo aweze kutolewa binadamu wake wa kawaida. Malkia alizungumza maelezo hayo marefu. Neno kutolewa ubinadamu ina maana kwamba walikuwa wanataka kunigeuza ndondocha kama walivyokuwa wamefanywa wenzangu. Ni kitu ambacho nisingekuwa na uwezo nacho kabisa kukizuia kwa uwezo wangu binafsi, kwa sababu nilikuwa ndani ya himaya yao. Basi wangeweza kufanya lolote na tena kwa amri tu bila mimi kupinga. Nilijikuta nilikuwa naanza kulia huko nikiwa naamini fika kwamba huo ndio ulikuwa ni mwisho wangu. Sikuwa na ujanja kabisa. Vifijo, nderemo na vigelegele ndivyo vilivyokuwa vimeshika nafasi yake muda ule kutoka katika kundi la wachawi, ambapo walikuwa wanasaidiwa kwa kucheza kwa staili yao ile ile ya siku zote. Yaani walikuwa watupu kabisa huku wakiwa wamejinamisha kisha kwenda mbele na kurudi nyuma. Walikuwa na furahi kweli kweli, maana wote walikuwa hawapendi kabisa uwepo wangu mimi pale nikiwa kama timamu. Malkia peke yake ndiye aliyekuwa anachelewesha amri hiyo ambayo walikuwa wakisubiri kwa hamu sana siku zote. Baada ya muda kidogo walitulia mara baada ya amri kutoka kwa Malkia. Walitulia, na kipindi hicho tangu mke mwenzangu achukue Malkia mara baada ya kurithi kutoka kwa bibi yake Bibi Mayo, nilikuwa sijapata bahati kabisa ya kumuona Bibi Mayo katika vikao vile vya usiku, na wala kwenye adhabu za mchana sikuwa namuona kabisa. Nilikuwa sijui kwamba kustafu kwake ndo kulimfanya awe gari au la. Yote nilikuwa sielewi. Baada ya muda kidogo kupita, Malkia alianza kutoa tena taarifa. Sanjali na hilo, lakini pia kesho kutakuwa na hafla fupi ya kupandishwa kwa cheo mshirika mwenzetu Babu Songo kwa kumtoa baba yake mzazi, ambapo mchana wake wote tutaelekea nyumbani kwake kwa ajili ya kushirikiana kuzuga ili kuwafanya watu waamini kwamba baba yake huyo amekufa. Malkia alizungumza jambo hilo kule kufuata na makofi yaliyodumu kwa muda mfupi, na kisha kaendelea kuzungumza. Sasa naomba nimpatie nafasi hii Babu Songo aweze kusema lolote kuhusu hili. Baada ya kauli hiyo, alisimama babu mmoja ambaye kichwa chake kilikuwa na mvi kiasi. Alisimama na kisha kusogea mbele ya Malkia, ambapo aliinamisha kichwa chake kwa Malkia kama ishara ya heshima. Kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanishangaza sana katika eneo hilo ilikuwa ni utupu wa miili ya wachawi wale, lakini hakuna yeyote aliyekuwa anaonyesha kumtamani mwenzake na wala kuwa bize na maumbile yao kama walivyokuwa wanafanya binadamu wa dunia ya kawaida. Yaani ile mtu amepita tu akiwa amevaa nguo inayoonyesha maungo yake, basi watu watamwangalia balaa. Sasa sijui huku alikuwa anapenda, sasa sijui huku alikuwa anapeana dawa gani, maana ingawa wengine walikuwa wamejazia mizigo kweli kweli, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa anaonyesha kukodolea macho. Yule babu akaanza kuzungumza kwa kujiamini kweli kweli. Kwanza nashukuru sana mtukufu Malkia, kiongozi wetu Lucifer, ambaye yeye ndiye chanzo cha nguvu zetu wote, na vile vile bila kusahau kamati ya ufundi pamoja na kamati ya maandalizi ya maafa. Ninayo furaha sana kutangaza kwamba kesho nitamtoa mzee wangu, yani baba yangu mzazi, kama ahadi ya kishirika kwamba kila mwisho wa mwaka lazima mshirika yote apande daraja kwa zamu.
Sasa atapandaje daraja kama atoi? Maana ukila vya mwenzako lazima na wewe uliwe. Mzee yule alizungumza kauli hiyo bila kuwa na aibu na kuanika nyeti zake hadharani, ambapo aliwafanya wenzake wacheke kutokana na mbwembwe alizokuwa ameingiza kwenye maongezi yake ya mwisho. Yaani ukila vya wenzako basi na wewe lazima uliwe. Akaendelea na mazungumzo. Sasa kwa kuwa na mimi zamu yangu imeshafika, sina budi kumtoa mzee wangu kafara ambaye muda mrefu nilikuwa namwambia ajiunge huku, lakini alikuwa ananikatalia. Japo nampenda sana baba yangu, lakini hamna namna, lazima aliwe tu. Kwa hiyo kesho tutatengeneza kile macho cha ajali mbaya sana huko duniani, tukiaminisha jamii kwamba mzee huyo amefariki kwa ajali ya gari. Asante sana jamani. Yule mzee alimaliza kuzungumza na kisha katoa heshima zake kwa Malkia kwa staili ile ile ya kuinama mbele ya Malkia huyo mara baada ya kutoa maelezo hayo marefu, ambapo alifuatiwa na kupigiwa makofi na kucheza kwa wachawi wenzake. Mimi ndio peke yangu niliyekuwa nikionekana mwenye utimamu wa akili. Nilikuwa nayaona yote na kuelewa yale maongezi ya wachawi, kwa sababu kila ambapo nilikuwa nageuka, madondosha walikuwa bize tu wakitoa udenda huku wakiwa wanapiga makofi kwa mkumbo. Malkia alisimama na kisha kufunga kile kikao. Sasa nadhani kila mtu ameshaelewa tayari ni kitu gani kinaenda kutokea kesho. Wote kesho tukutane kwa Babu Songo na ile kamati ya ufundi kule kule tutakutana. Sasa na mimi natoa misukule 10 kama zawadi katika sherehe hiyo. Kwa hivyo kamati ya sherehe mtaangalia misukule 10 iliyonona ndipo iandaliwe kwa ajili ya kitoweo cha kesho. Na huyu mwanamke aligeuka na kisha kuniangalia mimi kwa uso wake uliotisha kweli kweli, na kisha kaendelea kuzungumza. Nimesharidhika tayari kwa adhabu nilizompatia. Kwa hivyo baada ya sherehe hii na yeye pia tutamfananisha na wenzake. Hawezi kuwa anakula msosi wetu bure bure tu hapa. Malkia alizungumza vile huku akiwa anafanya ishara. Ilikuwa ni ishara ambayo mara nyingi huwa anaifanya kipindi anapoanza maongezi. Wachawi wote waliinamisha migongo yao wakiangalizia kichwa chini, na hapo ilitokea mlipuko mkubwa na ghafla Malkia alitoweka. Usiku ule ndio uliisha kwa design hiyo. Maisha yangu hayakuwa na amani tena. Nilikuwa nawaza muda wote naweza kubadilishwa na kuwa msukule, na hicho kilikuwa kinaniuma sana, hasa pale nilipokuwa nikiwaona misukule ambao wao walikuwa ni dhaifu sana, walikuwa hawana uwezo wa kupinga jambo lolote lile. Nilikuwa natumia vizuri vile vile imani yangu ambayo ilikuwa ni dhaifu. Kauli ya kwamba Mungu husaidia mtu yoyote kwa hali yoyote ilizidi kunipa matumaini ya kuendelea kusali kimya kimya kila pale ambapo nilipokuwa napata nafasi. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya mwisho. Mimi naitwa Felix Mwenda.